Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Mbona sauti zimekuwa chache? Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Wakati naingia hapa nikakumbuka stori moja wakati nasoma UD. Nikiri tu kusema kwamba historia yangu na chuo hiki sio nzuri sana. Hii nadhani mara yangu ya tatu kuingia humu ndani. Sio kitu cha kujivunia sana. Sio kitu cha kujivunia sana. Lakini mara ya kwanza naingia hapa tulikuwa tunakimbia kujificha mgomo wa wanafunzi. Tumekianzisha huko UD, tukapigwa mabomu, kwa nikapata refuge hapa. Nilijificha chooni, kuna choo maeneo fulani hivi hapo. Kwa hiyo mlinipa hifadhi, nawashukuru kwa hilo. Mara ya pili sikumbuki hata nilifuata nini hapa. Wale waliosoma Kibo wanaweza kuwa wanaelewa. Leo mara ya tatu. Nadhani leo nitakuwa nimeleta jambo zuri tu. Binafsi niwashukuru sana wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi kwa kutenga muda wenu na kuja kutusikiliza. Mimi naamini kabisa miongoni mwa vyuo ambavyo vina masomo magumu na mazito ni hapa. Ukiwaangalia hawa jamaa unaona tu integrations zinapita pita vichwani. Sisi ambao tulisoma technical school kuna zile kutafuta area under the curve, si vitu gani, Simpson's rule na vitu kama hivyo. Hawa jamaa wanasoma shule ngumu sana, lakini wameacha muda, wametenga muda kuja kutusikiliza. Tunawashukuru sana kwa hilo. Lakini pia niushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini uongozi wa chuo kwa ujumla. Pamoja na ubize wenu na ugumu wa shule, lakini wako very proactive. Very proactive. Tumewasiliana kwa muda mfupi sana na wameweza kulifanikisha jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi. Hii inaonyesha kwamba miundombinu yetu ya nchi iko katika mikono salama. Mnaweza kujenga madaraja kwa ghafla sana. Hongereni. Lakini sisi kama klabu ya Yanga ambayo ni taasisi ya michezo Tanzania, ni klabu ambayo inakuwa tangu ilipoanzishwa miaka 80 na kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi ni klabu ambayo inakuwa. Ni taasisi ambayo inahusisha wanamichezo kwa maana wachezaji. Tuna timu kadhaa, tuna timu mbili za vijana, timu moja ya wanawake na timu moja senior. Lakini inahusisha wataalamu mbalimbali ambao ni makocha, wataalamu wa viungo, tuna madaktari, lakini pia tuna management, uongozi ambao unaongozwa na rais wetu engineer mwenzenu Hersi Said Ali. Kwa hiyo ziko fursa mbalimbali kwenye klabu yetu. Ukikosa kwenye kucheza unaweza kuwa kwenye technical bench. Ukikosa kwenye technical bench unaweza kuwa kwenye management. Hii ni fursa ya kila Mtanzania ambaye anaipenda klabu ya Yanga, na nyie ikiwa miongoni mwenu. Lakini ukuaji wa klabu hii unahusisha pia Watanzania wengi katika sekta mbalimbali, kwa maana ya wanachama, mashabiki na wapenzi. Na katika moja ya programu ambazo tunajisifia kabisa ni kuanzishwa kwa programu ya usajili kwa njia ya kidigitali kwa wanachama na mashabiki wa klabu. Kila mwanayanga ana fursa ya kuwa mshabiki na mwanachama rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashawishi na kuwasihi kwamba tuchangamkie fursa hii. Kuwa mshabiki ni rahisi sana.
Unalipa ada ya shilingi 12,000 kwa mwaka, unapata kadi rasmi, unakuwa kwenye database ya washabiki. Kuwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka, unapata kadi ya kuwa mwanachama. Ukiwa mwanachama, manake ushaingia kwenye familia kubwa ya Yanga, unaweza kuchagua au pia kuchaguliwa kuwa kiongozi au mfanyakazi wa Yanga. Fursa ambazo zipo ndani ya Yanga kwa maana kwenye management, sharti lake tu ni kwamba lazima uwe mwana Yanga. Kazi za Yanga zinafanywa na wana Yanga. Kwa miongoni mwenu siku zijazo katika harakati za maisha unaweza ukajikuta kwamba una fursa pia ya wewe kuwa katika management ya klabu ya Yanga. Niwaambie tu ni option nzuri. Umeona afisa habari wetu pale kapiga suti matata, ukimwangalia sura yake ya bashasha inaonyesha kabisa kwamba yuko sehemu salama, yuko sehemu salama. Kijana pale mtanashati anatabasamu mzuri, juzi juzi katoka kununua gari, inaonyesha yuko sehemu salama. Kwa hiyo wewe usijali, unaweza kuwa ni architect, unaweza kuwa ni QS, unaweza kuwa engineer, lakini pia ukapata ikawa Yanga ni sehemu ya nini? Ya kufanya kazi na kupata maisha. Kanda. Sharti lake tuwe nini? Mwana Yanga. Na unaweza kuwa mwana Yanga aidha kuwa mshabiki au kuwa mwanachama. Sisi wanafunzi maisha yetu tunayajua, lakini siamini kwamba ukitenga shilingi 12,000 kwa mwaka utakuwa umeharibu maisha yako. Kwa hilo pia na washawishi. Klabu ya Yanga ina program za kusogea katika vyuo, tukiamini kabisa kwamba vyuoni kuna wasomi. Yale maendeleo ya klabu yanategemea mawazo yenu, yanategemea brain zenu. Kwa kuanzisha tawi hapa na nyie mkawa sehemu ya jumuiya na jamii ya klabu ya Yanga, klabu itavuna sio tu kwa ada zenu, lakini itavuna kwa fikra zenu, kwa maandiko yenu, kwa mawazo yenu ambayo yataipeleka klabu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hivi karibuni, siku si nyingi hapo mbeleni, klabu ina mpango madhubuti kabisa ambao unakaribia kukamilika wa ujenzi wa uwanja wetu pale katika eneo letu la klabu Jangwani. Uwanja ule ukijengwa, manake pale sehemu kubwa itakuwa inahusisha nini? Civil engineering, inahusisha mambo ya umeme, masurveyors na nini, na nyie ndio wenyewe kabisa katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambapo mahusiano haya ya klabu kwa maana ya taasisi na nyie kama wasomi hususan katika fani hii yanaweza kuwa yakahuishwa vizuri zaidi tukiwa na tawi letu rasmi hapa, kwa sababu matawi haya kazi yake ni kufanyaje? Moja ya shughuli yake ni kusaidia maendeleo ya klabu. Kwa hiyo pamoja na ujio wetu wa leo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?